Mheshimiwa Mwenyekiti, nawashukuruni wajumbe wote wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa utekelezaji wa majukumu yao katika kukisimamia, kukilinda na kukiendeleza chama chetu kwa mafanikio makubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mara nyingine tena nachukua fursa hii kukupongeza wewe mwenyekiti, ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar ambaye pia ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuzisimamia serikali zetu mbili katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka mitano iliyopita 2010 2015. Pia nawashukuru viongozi wote wa serikali zetu na wananchi wote wa Tanzania kwa ushiriki wao kamilifu ulioleta mafanikio makubwa ya utekelezaji wa ilani yetu ya uchaguzi. Mwisho mwenyekiti, awamu ya saba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yenye muundo wa umoja wa kitaifa imetekeleza mipango mbalimbali ya maendeleo kwa kuzingatia maagizo na malengo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2010 2015. Malengo hayo yamewekwa katika sekta ya uchumi, sekta za uzalishaji mali, sekta za miundombinu na huduma za kiuchumi, sekta za uwezeshaji wananchi kiuchumi, sekta za huduma za kijamii pamoja na maeneo mengine ya kipaumbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha miaka mitano iliyopita, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetekeleza majukumu yake kwa mafanikio makubwa. Mafanikio hayo ni pamoja na kuendelea kwa hali ya amani na utulivu hapa nchini, kuongezeka kwa ukusanyaji wa mapato ya ndani kutoka vyanzo mbalimbali kufuatia juhudi zilizofanywa na serikali ya kuziba mianya ya uvujaji wa mapato, kukua na kuimarika kwa utawala bora unaotilia mkazo uwajibikaji ndani ya sekta ya umma na kuimarika kwa mshikamano wa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipindi cha mwaka 2010 hadi 15, hali ya siasa Zanzibar kwa kiasi kikubwa imekuwa ya amani. Baadhi ya matukio yaliyoashiria uvunjifu wa amani ni pamoja na kuuawa kwa askari wa jeshi la polisi na kiongozi mmoja wa kidini, kumwagiwa tindikali kwa viongozi wa dini na serikali na watalii. Pia kulitokea mlipuko uliosadikiwa kuwa ni bomu na kusababisha kifo cha mtu mmoja na kujeruhi watu wengine katika eneo la Darajani. Aidha, vilijitokeza vikundi vilivyoandaa mihadhara waliodai kuwa ya kidini na kufanya maandamano ya haramu na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali za serikali na wananchi pamoja na nyumba za ibada. Maskani kadhaa za matawi ya CCM yalichomwa moto. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wenye hekima na busara wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein ilifanikiwa kuzidhibiti na kuzivunja vurugu hizo kwa kuwakamata waliohusika na kuwafikisha katika vyombo vya kisheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha miaka mitano iliyopita 2010 hadi 2015, uchumi wa Zanzibar umeendelea kuonyesha mwenendo mzuri, ambapo ukuaji wa pato la taifa umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka kutoka asilimia 6.4 mwaka 2010 hadi kufikia asilimia 7.4 mwaka 2015. Aidha, mapato ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yameonyesha kuongezeka kutoka Tanzania shillings bilioni 181 kwa mwaka 2010 2011 hadi kufikia Tanzania shillings bilioni 330 mwaka 2014 2015, sawa na ongezeko la asilimia 82. Ongezeko hilo limetokana na kuimarika kwa sekta ya kilimo, misitu na uvuvi, sekta ndogo ya uzalishaji viwanda, sekta ya huduma inayojumuisha sekta ndogo ya hoteli na mkahawa,